Kuna watu wanatakiwa kutaja wewe uliwafanyia hisani kwenye maisha yako, wanatakiwa kukutaja wewe, na kwa kinywa chao wakishakusema mara moja, mambo yako yanakwenda mwanangu, milango yako inafunguka. Lakini hawa watu wamekusahau. Kuna mtu umempa CV zako apeleke mahali kuna kazi, amefika pale na yeye kasahau. Kuna mtu umemwambia nitafutie kazi, amekwambia mbona kazi zipo, na huyu mtu uliwahi kumsaidia akafanikiwa. Leo yeye yuko mahali unamwambia oya nitafutie kazi, yuko karibu kabisa na mwajiri, yuko karibu kabisa na bosi, lakini akifika yeye anaongea ya kwake, wewe anakusahau. Nataka nikwambie leo, ni rahisi sana kukaa na mtu kwenye shimo, lakini akitangulia yeye akatoka, ni wachache wanaotokaga wanawakumbuka ambao wako kwenye shimo. Kwa lugha nyepesi nasema hivi, ni rahisi sana kushinda njaa na mtu, lakini mmoja akishiba sio rahisi sana kumkumbuka mwenye njaa. Kuna watu ambao Mungu aliwainua kama wabeba hatima kwenye maisha yako, wanatakiwa kukutaja mahali, wanatakiwa kukutambulisha tu, na kupitia kukutambulisha kwao vyema, tayari milango yako itafunguka. Tunakwenda kufanya jambo ambalo litawalazimisha watutaje mbele ya wakubwa, watutaje mbele ya nafasi, ili tupate promotion. Kuna watu fanya kazi sana, lakini hujapata mtu wa kukutaja, hujapata mtu wa kukutambulisha kwa bosi, hujapata mtu wa kukutambulisha kwa mwajiri ili upate promotion. Kuna watu hamko recommended vizuri kwa sababu kazi zenu mnazozifanya mnafanya kwenye mazingira ambayo bosi hawezi kuspoti. Kwa hiyo nipo hapa kukwambia, hata kama ulikuwa unafanya kazi kwenye mazingira ambayo bosi hawezi kuona, supervisor wako amekataa kukutambulisha, niko hapa ninatamka kwa jina la Yesu, Mungu akafanya jambo litakalomlazimisha supervisor wako akutambulishe. Na mimi natamka, yoyote aliyekaa kimya juu ya kazi uliyowahi kuifanya, yoyote aliyeshindwa kukurecognize na kukutambulisha mbele ya wakubwa, anakwenda kukukumbuka kwa jina la Yesu. Mungu alivyoona hisani ya Yusufu aliyoifanya kwa mnyweshaji, alafu mnyweshaji amesahau, Mungu akafanya jambo. Mungu akamuotesha ndoto Farao. Farao akajikuta anahitaji msaada. Farao akapambana, anahitaji msaada, akajikuta anauliza. Baadaye huyu jamaa ndo akakumbuka. Na mimi ninatamka kwa jina la Yesu, mahali kokote ambako jina lako halitajwi, ninatamka kwa jina la Yesu, kitokee jambo, itokee dhoruba itakayowalazimisha wakutafute, asipatikane mwingine. Kwa jina la Yesu ninatamka litokee jambo litakalowafanya waseme hapa hakuna mtu mwingine atakayefanya isipokuwa fulani, hakuna mwingine atakayeweza isipokuwa fulani. Na mimi ninatamka kwa jina la Yesu, wakakutaje.